Mbili, hata asipokujibu yeye bado anabaki kuwa ni Mungu. Hata asipojibu maombi yako, yeye bado anabaki kuwa ni Mungu. Nazungumzia mambo yatakayofanya imani yako isitindike. Imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Kwa hiyo dhiki zozote zikija unazifurahia kwa sababu ndio vinakufanya wewe uwe imara. Namba mbili, Mungu hata asipojibu maombi yako bado anabaki kwa Mungu. Usimnung'unikie Mungu kwa sababu ulimuomba upate A somo umepata supplementary. Usimnung'unikie Mungu kwa sababu umefanya masomo mambo hayaendi vizuri. Unasomewa masomo na watu ambao wamebarikiwa kwenye eneo la kusoma, wamebarikiwa, wanakwambia utakuwa kichwa wala sio mkia. Lakini wewe ukiangalia masomo yako ukifaulu zaidi zaidi unakuta ni makalai makalai hapa na bidii za kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Ukasoma hiyo story yote utaona jinsi ambavyo Paulo, Mungu alifanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida, mpaka miungu ya zamani wale watu waliokuwa makuhani wa miungu wakataka kuwaita kina Paulo Mungu, wakaanza kuwatolea sadaka za kuteketezwa kama miungu. Lakini mstari wa 19 anasema wakainuka watu wakaanza kuwapiga, wakaanza kuwavua nguo, wakaanza kuwatesa. Kila baada ya muujiza mkubwa liko jaribu kubwa linakuja. Ukifahamu hivyo utasimama, utakuwa ni mtu mwenye msimamo. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3 anasema wakati wajuapo kuna amani ndipo uharibifu unapojia. Usijione uko kwenye amani, usijione uko kwenye comfort zone. Kila wakati kwa mtu wa maombi, kila wakati kwa mtu wa kumtafuta Mungu, ili imani yako isitindike. Petro, Petro, nimekuombea. Petro, Petro, shetani anataka kukupepeta kama ngano, lakini nimekuombea ili imani yako isitindike. Nawe utakapoimarika ukawaongoze ndugu zako. Ndugu zangu wapendwa, linda sana imani yako. Imani yako ipate kukua, imani yako ipate kuongezeka. Jambo hilo linampendeza Bwana.